Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I hope you are also good wherever you are, guys. I love you so much, guys. Nawapenda sana tena sana. Thank you for the returning subscribers. Feel much welcome. If you haven't subscribed, please consider subscribing to my YouTube channel. Na ukue nyumbani, ndio tukue at least tunachambua hii mambo pamoja. But guys, today I'm starting with a question. Niulize, kama tunashindwa, kama wazazi wetu si watu wa kutrust, who else can you trust? Do you think that kuna mtu yoyote kweli unaweza trust? Kama mzazi wako, mamako mzazi, hauwezi mtrustia mtoto wako. Do you think there is somebody outside there you can trust? So kama trust imepotea kwa mamako, hata rafiki, chunga sana. The reason as to why I'm talking these guys, tunaona DCI Mark wetu akijaribu kupembeleza mwanamke fulani hapo na kujaribu kumuonyesha that amefall in love na yeye ndio wakue kwa business moja. And I salute you, DCI Mark, sababu you are professionally, yani umecheza kama wewe hadi ukweli ukajulikana. Yani umejifanya tu hata wewe uko kwa hiyo biashara, umejifanya pia wewe unaweza kuwa unafanya women trafficking, umejifanya mnaweza saidiana kuuza watoto. Oh my God. Mpaka ukweli ukafanya nini? Ukajulikana, guys. And that is a trick. By the way, that is a very good trick. Unaweza shika mtu akuwa amefanya kitu mbaya nayo. In fact, I salute this man. I salute you, DCI Mark, wherever you are. Umesaidia sana. And so, kama watoto wetu tukiwaacha kwa mikono ya wazazi, bado tuko na stress. Ni nini tutafanya, guys? Ni nini utafanya? Yaani mtoto hayuko safe, sio kwa serikali, si kwa mikono ya wazazi, si kwa nani. So it only you. Hata wazazi wengine pia, they are not so much trusted on their kids. Sababu unaona wazazi wengine wanauza watoto wao. And these are the days zenye kulikuwa kunasemekana that I can't remember it is in which verse of the Bible, if you know you can write it down there. Ati nyakati za mwisho wale wamama ambao watakuwa na watoto wadogo ama wakinyonyesha, hao ndio watakuwa kwa shida sana. So these are those days. So tuko nyakati za mwisho. Ama mi naona tuko nyakati za mwisho sababu wale watu wenye wako na watoto wadogo ndio wako kwa shida. Unakuta huyo mtoto anaweza kuwa anatoka shule amekidnapiwa. Huyo mtoto anaweza kuwa tu anacheza hapo kwa compound, ukute mtoto humpati. Ameenda hivyo. Mtoto mdogo sio yule mwenye unaweza ati umuache kwa nyumba utoke uende mahali. Utamtafutia mtu umuachie mtu, ukute ameenda hivyo. Utaajiri msichana wa kazi ukifikiria ako safe, ukute hata yeye ndiye anasaidika kuimba yule mtoto. Like now if we can remember the story of yule jamaa mwenye aliachwa na mtoto, sikumbuki anaitangwa nani, yule mwenye aliachwa na mtoto wa siku 4. Huyu mtoto akakuja akaajiri msichana wa kazi. Kumbe yule msichana wa kazi pia alikuwa ametumwa ndiye aweze kukidnap huyu mtoto ampeleke kwa mamake, ndiye mamake aweze kumuuza kwa Nigerians. So you see, I don't know what I should explain about this. Sababu unaangalia mtoto mdogo mahali popote hayuko safe. So it's up to you ujue mtoto wako utamkeep aje, ujue mtoto wako the security iko aje, sababu watoto hawako safe kabisa, sababu mtu haezi kuja anikidnap mimi, not unless wakuje wakiwa wengi. Are you getting me, guys? Wakuje wakiwa wengi wanishike. Mtu mmoja hataweza kukukidnap mtu mkubwa. So yule mtu ako kwa shida Kenya, in Kenyan country, yule mtu mwenye ako kwa shida, guys, ni mtoto. Huyo mtoto wako mdogo, huyo tu ndiye ako kwa shida, huyo tu ndiye anakuhitaji sana for now. Huyo mtoto anakuhitaji ile 100% I need to be on hands of my mother. Hmm? Ni kumoto, guys.
Ni kumoto. So hapa tuko ile make sure sahii mi hata in boarding schools I don't see them safe, sababu unakuta hadi walimu wanauza watoto. Remember the university that we have been following to Senior Dave. Hiyo university wasichana walikuwa wanauzwa na lecturer, si ndio guys? Walikuwa wanauzwa na lecturer. So I would prefer, for me I think it better mtoto kukua even in a day school whereby you make sure in the morning umeona huyo mtoto, in the evening umeona huyo mtoto. Sababu mtoto akiwa boarding school pia anaweza uzwa na usijue, sababu by the time ifike ya yule mtoto amefunga shule harudi nyumbani, wewe sasa hapo ndipo unajua mtoto hakurudi. Kumbe mtoto aliuzwa kitambo. Kumbe mtoto aliuzwa the first days venye aliripoti shule na we haukujua. So for me it better mtoto akiwa mahali unamuona asubuhi, unamuona jioni. Are you getting me guys? So parent, we have to, tunafaa tuangalie namna zote za kulinda watoto wetu. Hata kama uko Gulf, hata kama uko wapi, make sure that huyo mtoto unaongeanga na yeye. Hata kama utaongea na yeye daily, make sure per week umeongea na huyo mtoto. We usinyamaze tu ati mtoto ako na mamangu. Like now huyu msichana analia kilio ya aliachia mamake mtoto akaenda Saudi. Kwenda Saudi kurudi, mamake aliua mtoto na akauza. Mm? Na akakuja akamfukuza sababu hakuwa anataka ukweli ufanye nini? Ujulikane. So guys, we have to be very much careful when it comes to kids. Watoto wajuliwe hali kila siku. Tusinyamaze tu, acha tu kunyamaza tu ati mtoto wako safe akiwa na mamako, wako safe akiwa na sistako. Na kitu moja mnafaa kujua ni huyu mtu akikuja kuingizwa kwa hii story ya kuuza mtoto, kuna madawa inatumika whereby huyu mtu hataweza kucontrol mind yake sababu ameshapuliziwa madawa ya kumconfuse. Kama ni huyu mtoto ni sweet atapewa ikiwa na hiyo madawa achukuliwe. Are you getting me guys? So vitu zingine hata mtoto unafaa unamkanya, usikuwe unachukua kitu hivi hivi, usikuwe una hata rafiki yako asikupee kitu. Ukitaka kitu ni mimi tu mamako unafaa kuitisha, ni mimi tu babako unafaa kuitisha. Mm? Guys, so we have to be very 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 much careful. Tukue careful sana on side of the kids. Julieni watoto hali every now and then. Acha huyo mtoto ajue tu mamangu ndiye anaweza ni provide, babangu tu ndiye anaweza ni provide, babangu tu ndiye anaweza ni buyia sweet, mamangu tu ndiye anaweza ni buyia sweet, lakini si marafiki. Mm? So tujaribu, wakati unaongea na yule mtoto jaribu kumkanya 1 2 3, mwambie hivi na hivi hapana. At least tuwewekee security on the other side, pia Mungu akiwa security yao, sababu sisi wenyewe hatuwezi guys, peke yetu hatuwezi, but with God it will be okay. So Mungu akitake care ya those kids, hata sisi Mungu hatakuja kuwapea advice. Mungu hatakuja kuambia usichukue sweet kwa mtu fulani. Hiyo ni mambo yako, na yeye Mungu akinge mahali anafaa kufanya nini? Kulinda. Are you getting me guys? So kindly, today nilikuwa naongea tu about the kids, sababu nimeona huyo msichana and I say thank you to DCI Mark, sababu ukweli utajulikana kabisa na kutashikwa wengi. Mm. Let us tuzidi tu kuomba, kuombeana, kuombea wale watu wanafight hizo vita huko Kenya. And guys, all will be good. I love you guys. Continue subscribing to my YouTube channel. I salute you and I love you guys. Let us meet to the next video.